Lakini ni kweli kwamba kuna collab ulikuwa unataka labda ufanye na mtu kama Country na mtu kama Moni, cause waliongea hapa siku ile kwamba mbona mwana fresh tunapiga naye story tu, lakini tunashangaa kaja akatudis.
Ndio maana nasema hivi, wao wanachukulia personal kwa sababu wako kwenye mchezo ambao hawajui wanacheza nini. Huyo Moni anayeongea mimi nina nyimbo naye ngapi? Mbona hawaambii kama mimi nina nyimbo naye ngapi? Mbona hazitoi? Kwanza point moja ambayo mimi naionaga ni kama watu wanakuaga wanahofia.
Umemfunika kwenye verse au ni nini?
Alafu mimi siaminigi kwenye kufunika. Mimi naamini kwenye, mimi nikifanya ngoma na sister hapa, nikifanya ngoma na wewe, au nikifanya ngoma na mjomba pale. Kila mtu ana ladha yake.
Yeah.
Maana ya kucollaborate ni mimi uchukue watu wangu wasikilize cha kwako na watu wako wachukue cha kwangu wasikilize, tukompensate. Sasa inapokuja tumefanya collab alafu wewe unahisi kama mimi nimekufunika, mimi naaminigi kama hiyo ni akili ndogo sana. Kwa sababu mimi sijai kutaka kumfunika mtu kwenye ngoma. Mimi nataka kufanya ninachoweza kufanya. Sijawahi. Mimi ndo maana sometimes nafanyaga hata collab na watu, sijai kusikia verse ya mtu. Nimefanya ngoma ya Stamina ile pale, sijai kusikia verse ya sijui nani alichana nani. Mimi nimepewa beat yangu, nimerekodi uwezo wangu.
Wewe unapiga part yako.
Mimi nafanya ambacho ninaweza kufanya, nipe mada nitafanya hivi. Sometimes labda kwa sababu kuna zile ngoma natakuwa labda tuweke maneno hivi, tupasiane. Labda zile ndo nitataka kujua okay, kwa hiyo hapo utaweka nini ili tuweze kuitengeneza hiyo mada iweze ku make sense.
Hapo unapitaje ili ujue uweze kuanguka vipi?
Yeah, of course. Ndio maana nikasema sometimes ni uoga wao tu.
Oye.